Haya, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umethibitisha kuhusiana na ujio wa Patrick Aussems Mr. Uchebe kuweza kutua kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Inawezekana kutua kwa Haruna Niyonzima ama ujio wa Haruna Niyonzima ukawa na baraka kwenye kikosi cha Young Africans, na Patrick Aussems ambaye anatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni waumini wakubwa ama alikuwa akikubali uwezo wa Haruna Niyonzima. Iko vipi na ni kipi ambacho uongozi umeweza kusema kuhusiana na taarifa hiyo ama kuhusiana na hilo? Nitakufahamisha hapa, niazime sikio lako na unisikilize kwa makini zaidi, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV, na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi kupitia kwenye kifaa chochote ambacho wewe unakitumia kuweza kufuatilia taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumezichapisha. Asante na heshima kwa wewe ambaye umeendelea kunifuatilia kwa ukaribu zaidi. Haya, Young Africans ambayo inahusishwa ama imethibitisha kuhusiana na Patrick Aussems kuweza kurejea tena nyumbani nchini Tanzania na kuja kukinoa kikosi hicho cha Jangwani, na huenda Haruna Niyonzima amekuja na baraka ama ametoa na baraka kikosini Young Africans baada ya yeye kutua tu. Zimekuja taarifa za Patrick Aussems kurejea tena nchini Tanzania, na moja viongozi nitakufahamisha hapa alichokizungumza kuhusiana na ujio wa Patrick Aussems ambaye alifungashiwa kila kilichokuwa cha kwake na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kile ambacho kilitajwa kwamba ameshindwa kwa discipline wachezaji kuwa na nidhamu kwenye kambi yao, na amekuwa ni mtu ambaye akichukulia poa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea klabuni pale Simba Sports, lakini pia alitajwa pia yeye mwenyewe kukosa nidhamu na kujibizana hapa na pale na baadhi ya watu lakini pia wengine wakiwa ni viongozi wa Simba na mengine mengi ambayo aliwahi kuweza kuyazungumza. Namzungumzia Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu hiyo ya Simba. Sasa ukiachana na Patrick Aussems, kabla sija kuambia kile ambacho kimewekwa wazi kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, kocha wa zamani wa Yanga pia Hans van der Pluijm ameendelea kuzungumzwa kwamba imethibitishwa alituma barua ya kuweza kuomba kazi ndani ya timu hiyo wiki chache zilizopita ili kuweza kurithi mikoba ya Mwinyi Zahera aliyetimuliwa mwezi uliopita, nazungumzia mwezi Novemba. Zahera ambaye kwa sasa yupo anaendelea na majukumu yake mengine kama kawaida baada ya kuboronga ama kufanya vibaya kwenye mechi za kimataifa na zile za ligi kuu Tanzania bara. Uongozi ulifikia maamuzi ya kuweza kumpa kikosi cha Boniface Mkwasa Master kwa muda mpaka pale ambapo watakuwa wamemaliza mchakato wa kuweza kumpata kocha mwingine mpya ama kocha mkuu wa kikosi hicho. Pluijm aliyekinoa kikosi hicho cha Jangwani kwa mafanikio makubwa kwa misimu ya nyuma na kufanikiwa kuweza kutoa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na alisema kwamba licha mambo yanayoendelea kwenye timu hiyo ikiwemo baadhi ya wachezaji kuhusishwa kuondoka kutokana na matatizo ya stahiki zao, hakimkatishi tamaa yeye kuweza kufundisha ama kuweza kuendelea kuwa na matumaini ya kuweza kupata kazi kwenye kikosi hicho. Taarifa zinasema kuwa Hans amethibitisha hilo na kudai hadi sasa mipango ya mawasiliano na uongozi wa timu hiyo naenda vyema. Akaenda mbali zaidi na kueleza kwamba wakati akikinoa kikosi hicho alikuwa anafanya kazi kwa uhuru mkubwa, ikiwemo kupata ukarimu kutoka kwa mashabiki na ushirikiano kutoka kwa viongozi, lakini sambamba na wachezaji hadi kupata mafanikio, na hicho ndicho kinachozidi kumpa nguvu ya kuweza kuomba kazi tena kwenye kikosi ama kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambayo bado inaendelea kuweza kufanya mchakato wa kumpata kocha huyo mpya ama kumtangaza kocha mwingine mpya. Lakini kama ambavyo unafahamu, kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Young Africans ambayo inaendelea kufanya vikao vyake na kukutana kwa ajili ya kuweza kumjadili ni nani ambaye atakuwa mrithi sahihi wa kuweza kuchukua timu hiyo, na kuongeza kwamba baada ya kuvunjwa kwa mkataba wake na kocha wao wa zamani kutokana na matokeo mabovu ambayo kikosi hicho kilikuwa kinayapata, sasa timu hiyo ipo chini ya Charles Boniface Mkwasa, kila mtu anafahamu, na taarifa za ndani ambazo tunazo ni kwamba kamati hiyo imeendelea kupokea CV za makocha mbalimbali ambazo zimeendelea kutumwa na zimepokelewa, na hivi karibuni kocha msaidizi wa AS Vita Raul Shungu pia alihusishwa kuweza kutajwa ama ametajwa kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wametuma CV zao. Lakini pia Shungu ambaye aliwahi kuzungumza na kupiga stori kwamba tayari alikwisha kutuma CV yake kwa viongozi wa Yanga, na hapo awali walishawahi kuongea na aliwatajia mshahara ambao anauhitaji, lakini hawakukubaliana ama hawakuweza kukubaliana kuhusiana na hilo kama watakuwa tayari. Nadhani akasema kwamba wataendelea kuweza kufanya mawasiliano na ikibaki kwa upande wao, maana kwa upande wake tayari alikwisha kumaliza kutuma CV. Shungu ambaye alishawahi kuweza kukinoa kikosi cha Young Africans kwa mwaka 1998 mpaka mwaka 2001 na kuipa ubingwa wa ligi. Aliwatajia viongozi wa timu hiyo mshahara wa shilingi milioni 25 kwa mwezi, kitu ambacho kiliwafanya watikise vichwa na kutokubaliana na suala hilo ama mshahara huo mrefu ambao aliweza kuutaja kocha huyo. Lakini wakati huo huo AS Vita ambayo huyo ni kocha msaidizi, lakini pia kocha mkuu Florent Ibenge anahusishwa pia kuweza kutajwa kuweza kuchukua nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Hao yote ni majina ama CV za makocha mbalimbali, lakini huenda CV ya Patrick Aussems ikawashawishi zaidi Young Africans, ambako anatajwa kocha huyo kuweza kutua tena kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kuondoka kama mwezi mmoja hivi ama majuma kadhaa hivi yaliyopita, kama matatu hivi, alikuwa akikinoa kikosi cha Simba Sports Club, na Simba walifikia maamuzi ya kuweza kuachana na Patrick Aussems kwa kile ambacho kilielezwa kwamba ni utovu wa nidhamu kikosini Simba Sports Club, lakini pia kwenda nje ya malengo ya kile ambacho Simba alikuwa wameweza kujiwekea. Lakini sababu nyingine ambayo ilitajwa ni kushindwa kufanya vizuri kwa klabu ya soka ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo yanazungumzia CAF, ambako walitolewa mapema kabisa katika hatua ya awali. Patrick Aussems ambaye msimu uliopita aliifanikisha Simba Sports Club kuweza kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara na kuifikisha timu hiyo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mpaka hatua ya robo fainali, na ndipo uongozi wa Simba ulifikia makubaliano ya kuweza kumwongezea mkataba baada ya kuweza kujiridhisha ama kuona kile ambacho aliweza kukionyesha kwenye michuano hiyo, na wakaongeza imani zaidi kwa Patrick Aussems. Lakini pia mambo yamekuja kwenda kombo ama amekuja kwenda ndivyo sivyo baada ya msimu huu kushindwa kuweza kufanya vizuri ama kuchemsha kabisa kwenye baadhi ya michezo ya kimataifa, lakini huku akiiacha Simba Sports Club katika hali nzuri, kwa maana kwenye msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara mpaka hivi sasa bado Simba inaongoza ikiwa kileleni na alama zake zisizopungua 25 mpaka sasa hivi kwenye michezo 10 ambayo Simba wameshakwisha kuicheza, huku ligi ikiwa imesimama ama ligi imepata mapumziko baada ya kuweza kupisha michuano mingine ama kalenda ya FIFA ambayo iliweza kuchukua nafasi siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo aliweza kuyapata Patrick Aussems, ndio maana nikasema kwamba huenda Young Africans wakawa hawana wasiwasi na CV ya Patrick Aussems, na kuthibitisha hilo kwamba Young Africans hawana tatizo na Patrick Aussems.
Wamethibitisha uongozi wa Young Africans kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, namzungumzia Hassani Bumbuli, ambaye kwa ujumbe ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram umeashiria ama ni ishara tosha kwamba Patrick Aussems njiani kuweza kutua na yeye ama kusaini mkataba wa kuweza kukifundisha kikosi hicho. Hassani Bumbuli kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ya Patrick Aussems Mr. Uchebe huku akiandikia maneno mafupi ambayo yanasomeka hivi: huna baya Uchebe, halafu akiweka viimoji vya kushukuru, halafu akaandika maana ya maana ni maana. Ndivyo ambavyo ameandika Hassani Bumbuli. Kwa hiyo hii ni rasmi, huenda pia Patrick Aussems akatua mitaa Twiga na Jangwani kulingana na hiki ambacho alikiandika Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea pale Young Africans. Lakini pia baadhi ya maoni watu mbalimbali wameweza kuweza kuandika, mmoja akiwa anasema kwamba GSM, kwani ulikuwa wapi miaka yote, sisi tunateseka na kukonda, kumbe wewe uko bwana. Ndivyo ambavyo ameandika akionyesha hamu ama kiu ya kumpokea na yeye kocha huyu ambaye nimekwisha kukueleza CV yake kwa siku za hivi karibuni, ambako alikuwa akikinoa kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo ni taarifa ambazo ni ziko sasa hivi kupitia kwenye mitaa mbalimbali, ukipitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, na kama ambavyo nimekueleza, Hassani Bumbuli ndiye ambaye ameleta mjadala huu ama discussion hii, na mimi nikaona ni vyema nimepita pita huko nikakutana nayo, basi nimeweza kukufikishia kama ilivyo ama vile ambavyo ameweza kuandika Hassani Bumbuli. Sasa mimi narejea kwako. Je, ni nani ambaye apewe timu ya Young Africans? Tuendelee na Charles Boniface Mkwasa Master ama tumpe Patrick Aussems Mr. Uchebe ambaye rekodi yake kila mtu anaifahamu kwa sababu ameinoa Simba Sports Club kwa siku za hivi karibuni. Maoni yako ni yapi na ujio wa Patrick Aussems, lakini pia ujio wa Haruna Niyonzima ambaye anatajwa kwamba huenda amekuja na baraka pia za kumrejesha Patrick Aussems ambaye anatajwa kuwa muumini mkubwa sana wa Haruna Niyonzima ama mtu ambaye anamkubali sana Haruna Niyonzima, na yeye amerejea Young Africans. Kwa hiyo tusubirie, chochote kinaweza kikatokea wakati wowote kuanzia hivi sasa, na mimi nitakuwa wa kwanza kabisa kuweza kukutaarifu ama kukuhabarisha kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kwa sasa. Nikutakie wakati mwema, lakini pia endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo.